Kwa majina naitwa Dr. Leah Kitundya, msimamizi mkuu wa timu za ukusanyaji damu kwa kanda ya kati. Nikisema kanda ya kati kwa mpango wa taifa wa damu salama, nazungumzia mkoa wa Dodoma, Singida na Iringa. Tunatarajia kupata damu katika makundi ya watu, na hasa kama vile mnapotualika kama hivi. Sisi hatujawahi kusema damu zikatosha. Yaani mpango wa taifa wa damu salama hatujawahi kusema damu zimetosha. Hatujawahi kusema zimetosha kwa sababu damu inapokusanywa leo ina expire baada ya siku 35 kama haitatumika. Lakini makusanyo ni madogo na mahitaji ni makubwa, hivyo siku 35 huwa hazifiki, huwa inakuwa tayari imeshatumika. Tumeweka target yetu siku ya leo kukusanya chupa za damu takribani chupa 50 kwa siku ya leo. Na mpaka sasa hivi tumeshakusanya chupa za damu 31. Nina imani mpaka tutakapofikia jioni, inshallah Mungu atatufikisha malengo ambayo tumejipangia siku ya leo. Anayehitajika kuchangia damu ni mimi na wewe, ili mradi awe na vigezo vya kuchangia damu. Vigezo siku ya leo, ameamka mwenye afya njema, haumwi wala hajatumia dawa aina yoyote, lakini asiwe na tabia hatarishi kama vile unywaji wa pombe wa kupitiliza. Lakini pia umri ni kuanzia miaka 18 mpaka 65. Tunakupima uzito, uzito ni kuanzia kilo 50 na kuendelea, lakini tunakuangalia je, una damu ya kutosha na ya ziada, na tunakupima mapigo yako ya moyo. Yaani tukikuta una pressure ya kupanda au ya kushuka, hautachangia damu. Mpango wa Taifa wa Damu Salama rasmi 2005, huwezi kufananisha tulivyoanza na sasa tulipo. Lakini kwa mkoa wa Dodoma kitengo cha damu salama kilianza tarehe 14 mwezi wa 6 2011. Tulikuwa tunaweza kupata chupa za damu kwa mwezi chupa 70, lakini sasa hivi tunakwenda mpaka chupa 800 mpaka 1000. Ina maana tumemove kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Kwa sasa hivi angalau watu wameanza kuelewa, na sisi tunafurahi tunapopata matangazo kama hivi mnarusha kwenye mitandao, watu wanapata elimu. Elimu mwanzoni ni ngumu, lakini elimu ni endelevu. Tuendelee kuhamasisha hivi hivi. Lakini wachangiaji wakubwa wa damu ni wanafunzi wa sekondari, vyuo, misikiti, wanajeshi. Hivyo basi mitaani tukienda watu inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo tuendeleze elimu, na nyie msichoke, endeleeni kutuelimishia kutupitia kwenye vyombo vya habari. Tutamove kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Hatujawahi kusema damu haijatosha kwa sababu damu kila siku inatumika. Nikwambie malengo ya chupa za damu kwa mwezi. Mkoa wa Dodoma kanda ya kati inatakiwa ikusanye chupa za damu 912, lakini tutafika 800, 700. Hatujawahi kusema imetosha, lakini angalau huwezi kufananisha na huko nyuma. Huko nyuma watu walikuwa wanatukimbia, watu wanasema wanyonya damu, wanyonya damu, lakini siku hizi angalia, nyewe wenyewe mmetupokea hapa na nyewe wenyewe mmetukaribisha. Kwa hiyo elimu iendelee, watu wataelewa tu. Kwanza damu haiuzwi, damu ni bure. Uchangie damu, usichangie damu, mgonjwa anatakiwa apate damu bure. Mchangiaji damu anachangia bure na mgonjwa anatakiwa apate damu bure. Kinachotakiwa tuelimishane, watu wachangie damu, tuwe na damu za kutosha, zipimwe, zimsubiri mgonjwa. Unapochangia damu, hata hapa naomba utaongea na wale wanaochangia damu, tunakupa kadi. Ile kadi ni ya kukutambua wewe kwamba wewe ni mwanachama mchangiaji wa damu, ni kukutambua kwamba unachangia damu. Lakini wewe ukiupata shida ya damu hospitalini utapata damu bure na mchangiaji wa damu anachangia damu bure. Ila wewe utakayepata damu, tutakwambia ndugu zako waje kwenye kitengo cha damu salama, tuje tuwaelimishe ili waweze kuchangia damu pasipokuwa na mgonjwa. Damu sio eti ukifika hospitalini mpaka kitambulisho sijui nini. Kitambulisho tunakutambua kwamba wewe ni mwanachama umechangia damu, lakini ukiugua unapata damu bila tatizo lolote. Ila wewe ndugu zako tutawakonvinsi, tutawaelimisha wajue umuhimu wa kuchangia damu ili waweze kuchangia damu na wenyewe, ili wagonjwa wengine nao wapate damu.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuchangia damu katika huduma mbalimbali zinazotokana hapa Chuo Kikuu cha St. John. Nimenufaika kwa kutoa damu kuwachangia watu ambao hawajiwezi, ambao hawapati damu. Nimeweza kuwachangia damu na wengine wengi. Asante.
Nimekuja hapa kupata huduma mbalimbali zilizopatikana hapa toka leo ni siku ya pili toka hizo huduma zimeanza, na huduma hizo ni kama uchangiaji wa damu, Kujua afya zetu.
Eti umesema Basha nakupenda wewe na huyo.
Na mimi pia nilikuwa ni mmoja wa mchangiaji huduma hizo. Nimefurahi na huduma zinazopatikana hapa kwa sababu zimetupa elimu kwamba tunawasaidia watu wengine wanaopata majanga mbalimbali. Kwa kutoa kwangu damu mimi nina furaha kwa sababu nenda kwa ile damu yangu niliyotoa inaenda kuwasaidia watu wengine waliopata majeraha na kadhalika.
Kitu ambacho kimenisukuma kuweza kuchangia siku ya leo ya damu salama, sio mara yangu ya kwanza, lakini nimekuwa nikitoa mara kwa mara kwa sababu ninauelewa umuhimu wa mimi kuweza kutoa damu, kwa sababu wanaohitaji damu hizi ni wengi, especially watu mama wajawazito na kuna wengine ambao wanapata ajali. Kwa hiyo kunakuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa damu, na nani ambaye anaweza kuwapatia damu hizo ni sisi wenyewe. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimenisukuma sana kuweza kutoa damu kwa siku ya leo.
Nikitoa mfano kwa damu iliyokusanywa ambapo nimejulishwa zaidi ya uniti 130 za damu zimekusanywa. Hii inaonyesha kwamba tunaweza tukahudumia endapo damu hii ikawa salama. Tunaweza kuhudumia kwa awali angalau wagonjwa 130 kwa kuanza na hatua za awali za kuwapa mahitaji ya damu kwa wale wenye uhitaji. Sasa hiki tumekifanya St. John, na ni kwa sababu St. John waliona umuhimu wa kufanya tukio hili. Kwa hiyo kipekee tunaomba mpokee shukrani hizi kwa niaba ya Wizara ya Afya kwa ujumla.